Nani nani?
Nandy na Angela.
Angela gani kwani? Angelina Kijo, Angela gani?
Angela huyo, Angela Konde Gang.
Nyie mbona mnataja taja watu wengine mnataka niwape booster? We Nandy kwa akaungane na Nandy, jeshi la mtu mmoja. Nandy anafanya kazi zake tunaziona. Akaungane na nani? Wewe unadhani hata akiungana anaweza kumshusha Zuchu? Nandy anaupigania mziki wake yeye kama yeye, anasimama yeye kama yeye na management yake. Hawezi kuungana na mtu. Kila mtu afe kiolo mwenyewe. Tunataka mziki mzuri. Zuchu atabaki kuwa Zuchu kwa sababu anajituma, anaandika mwenyewe. Akiona beat haielewi anakataa. Hii sitaki. Anakaa na management, anashauriana nao vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo utafananisha na watu wengine. Nandy alikadhalika. Jamani, watu hawakurupuki, wanafanya kazi nzuri. Haki ya Mungu.
Nyumba ndo
Nyie nitafuteni. Kuna watu huko mbeleni watakuja kuaibika. Kuna watu watakuja kuaibika.
Akina nani sasa?
Unajua kuna watu walitembelea upepo wa msanii fulani. Sitaki kutaja jina. Kuna watu walitembelea upepo wa msanii fulani kwa sababu hapo huko nyuma alikaa alitulia. Huyo msanii karudi mwenyewe sasa hivi anaendelea na muziki wake, watu wanaumbuka, wanazalilika. Hawana washabiki, hawana mashabiki.
Wow.
Mashabiki wamerudi kwa msanii wao.
Mashabiki wote wamerudi kwa msanii wao. Kwa hiyo wamepata muhao, sasa hivi wamebaki tu wanambwela mbwela, hawajui hapa kuelekea. Kwa hiyo subirini muone, watu hawatumii nguvu kubwa. Mziki wa Tanzania ni AliKiba na Diamond, bas finish. Hao wengine tu wakujazilizia. Mziki wa Tanzania ni AliKiba na Diamond, Simba na Yanga. Umeelewa vizuri? Ndio, yani itabaki hivyo. Kufa, yani wengine wanakuja tu kujazilizia soda basi.
Lakini kuna Ibra alisema kwamba yeye angeshiriki tuzo za BET, angeweza kushinda tuzo za BET.
Nani? Nani? Ndio nani?
Ibra Konde Gang.
Awa afanye nini?
Angeshiriki BET angeshinda.
Kwa yale makengeza yake BET yenyewe atamponea wapi? Tuzo gani atachukuliwa? Bosi wake mwenyewe hajawahi kuingia tuzo toka WCB. Alikuwa anapita na upepo wa WCB, yeye ataingia tuzo ya nani? Labda Radio Maria waandae tuzo.
Tuzo za dini.
Tuzo za dini ndio ataingia yeye. Wewe BET mchezo. Hata Kenya hapo hawamchukui kwenye tuzo zao, pumbavu.
Wanasema Lavalava kaiaibisha record label, vile vitu sio vya kufanya kipindi hiki. Wewe unazungumzaje?
Anatakiwa achangamke. Anatakiwa achangamke, amke, atoe ngoma kali, watu waone kazi kwa sababu ushindani ni mkubwa sasa hivi, asilale. Hivyo yani, kwa hiyo anajiset kwa hata akirudi tuangalie upepo wake, akirudi anarudije? Tumuangalie alafu njoeni tena hapa tuongee.
Kwa hiyo ile sio penzi na Lulu Diva.
Wale wapenzi walikuwa wanaita utani utani hapa katikati. Ndio nifiche, wametembea kweli.
Hata mwezi haujaisha.
We muda mrefu wale.
Wana muda gani?
Wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana, wanagombana, ndio maisha yao.
Kwa nini msamaha kwenye media sasa hivi? Kumbe kwa nagombana wanapatana tu na wanamalizana huko ambapo sisi tulikuwa tuyaone.
Kumalizana wapi? Lulu Diva si mtu wa kuchepuka. Mimi na Lulu Diva rafiki yangu. Lulu Diva ana mambo mengi, sasa hivi ana bosi. Kwa hiyo anaona ugali wangu unapotea. Huyu Blazamen mlamba midomo anakuja kunipotezea muda mie. Umeona ndio wao sasa hivi anajikwepa kwepa anafanya nini? Na ndio maana nani Lulu Diva anaifanya kama kiki, anataka kuichukulia ni iwe kama kiki tu, apuuza aendelee zake kwa sababu bwana wake alikuwa naye sasa hivi ana kisu. Lakini Lava kweli ka fall in love. Kweli ni bwana wake, nasema kweli ni bwana wake, sio uongo. Kwani tuseme uongo?
Mtu wako karibu Maimartha anasema ni kiki.
Nani?
Maimartha.
Wewe unamshika na yule bibi na yeye. Umri wake ushaenda, akae na kina mzee Kinkikio.
Lulu Diva simsamee tu Lavalava aweze kuendelea.
Asimsamee. Vijana wanaumiza macho. Hawana hela. Lulu Diva anatakiwa achukue masponsa, wasaidie familia, mama yake anaumwa. Atunzwe mtoto mzuri. Au walamba midomo sasa hivi afikia ameparalyze upande mmoja. Hapana. Awe na maisha yake, achana nao.
Hivi Rayvanny na Paula mbona tuwaelewelewe? Hem, tuweke wazi kwanza. Rayvanny na Paula iko vipi?
Sasa wewe usichokijua wewe kwa Rayvanny na Paula kitu gani?
Wanatuficha sana.
Wafiche kitu gani wale?
Wanadadia penzi lao.
Nipo makini na ile penzi zito.
Nasikia Rayvanny anataka kusomesha kabisa mtoto.
Sio kusomesha, karibia tunaenda kutambulisha Mbeya, tunaenda Mbeya.
Mali.
Sawa, niko pembeni hapa.
Mara ya pili alipelekwa Faima, sasa hivi anapelekwa Paula.
Na tunaoa. Tunaoa pale. Kajala Masanja kapitisha basi tunaoa.
Baba je, P-Funk.
Sasa yule baba siyajui ndugu yangu, sinitafutie zahma za dunia. Unamjua yule?
Baba mkwe vipi unamzungumza?
We, siyajui mimi ya baba mkwe, najua ya mama mkwe tu.
Hivi Juma ikitokea Harmonize anataka kurudi WCB Wasafi mtampokea?
Koma mtoto, koma, shika adabu yako, ishia hapo hapo. Hadi wapi?
Arudi Wasafi.
We shika adabu yako, hatuchukui makapi sie.
Eh?
Wewe koma, hata hilo swali usiniulize tena. Usiniulize wewe huyo nani msanii wenu, si nani wenu, uchafu wenu, peleka huko.
Vipi Richard Mavoko?
Tolee mimi matakataka hayo.
Rich Mavoko?
Nani?
Rich.
Ah, huyo naye jamani yupo.
Yupo Rich.
Yupo.
Yupo.
Karibia kutoa album sio EP.
Nasikia na naye ana msanii anataka kumsajili. Namwombea kheri. Rich Mavoko akitaka kurudi arudi. Arudi, tutampokea. Kwa sababu Rich Mavoko ana uwezo, anajua kuimba. Anajua kutunga. Mnatuletea wasanii hawaeleweki. Tumechoka kupokea vijeba, tunataka watu warefu sasa hivi.
Alafu kuongezea Next Level Music wamesaini msanii gani?
Hiyo atakuja kusema mwenyewe, mwenye next level.
Tuibie siri basi.
Sijui.
Kabisa.
Sijui. Kwa kweli hiyo sijui. Hiyo limenipita kidogo.
Nimepita kushoto.
Kula nyumbani.
Ile familia. Msinikoseshe ugali.
Juma, kuna kipindi ulituambia kwamba Sala huenda akawa yuko kuna mtu wa Wasafi, lakini utakumana Sala yuko na mzungu, imekuwaje?
Yule Van Damme. Maana amekutana Van Damme na Cynthia Loki. Hamna penzi pale. Sala anapenda ngozi nyeusi. Sala wa kwetu tupo naye.
Kashikwa.
Ala, atoki Sala tupo naye.
WCB wasa nakuelewa Juma.
Naye.
Nakuelewa.
Tupo naye atoki. Yule Van Damme zuga tu.
Si mmevunja penzi huku lingine?
Hatujavunja. Watu wanajua sehemu nzuri, anahandle vizuri, anapata followers wengi, anapata huduma nzuri. Kwa nini atoke? Kwa nini hataki vizuri? Sala tuko naye. Chuma kipo nyumbani.
Alafu Juma
Watu wameenda kupiga magoti, wanataka kuomba misamaha, akamwambia stop, usiniletee halala chunusi, sitaki mimi. Sitaki watu wafupi. Koma. Pigwa kibuti huko kimoja kizuri tu. Nipo WCB nimepumzisha nafsi, sitaki.
Nakuelewa Juma. Nakuelewa.
Umenielewa eh?
na sasa hivi tumeongezewa gari.
Gari gani?
Chuma ile Harrier.
Hali ya nani kwanza?
Harrier ya Juma.
Unasema hali ya? Mimi nakimbilia kwenye Prado. Mimi nishavuka huko.
Milioni 100.
Naomba nifate baada ya mwezi wa 8. Nifate tena.
Kwenye milioni 100 sasa.
Nifate unioji.
Sasa hivi na mabouncer tunaongeza.
Sitaki mimi mwenyewe bouncer vile vile. Mabouncer tunaona video zao zinatembea kwenye mitandao. Siwataki, wewe shika adabu yako wewe.
Pafu zile zikulinde.
Wewe mwili tu ule. Wakiwa ndani wanalia wale kama Mama Sepetu, sitaki mimi.
Hamisa anazunguka sana na wewe sasa hivi. Hamisi ni nani kwako sasa hivi?
Hamisi meneja. Meneja wangu. Huyu ni meneja wangu, official manager.
Simu zinapitia kwake.
Akisema interview sifanyi interview.
Acha.
Ndio.
Meneja.
Simu zinapita kwa Hamisi.
Tukifulia, sisi hatulali na njaa. Tukifulia hatuna hela. Shuka jeupe pap, mganga anageuka. Bas, wateja wanakuja, tunapiga hela zetu, maisha yanaendelea.
Lakini pia Juma, waziri amezuia tabia ya kuchambana kwamba ni kosa kisheria. Sasa nyewe wambea wenzetu tunafanyaje kwenye hili?
Waziri katuweza. Sasa hizi ndio ajira yetu jamani, waziri, nchi ichangamke. Tunamwomba waziri, tunakupenda sana baba, tuachie jamani, Tuwasiliane kwa umbea, nchi ichangamke kidogo. Yaliyomo yamo ndio tushazoea, ndio Watanzania sisi. Tusivuke tu mipaka tukatoleana lugha chafu, lakini vile vya moyoni tuvitoe kidogo, maana tutapooza tena, tutakuwa utafikiri tupo wapi? Sudani Mashariki.
Kodi zitakuwa nyingi.
Kodi zitakuwa nyingi jamani, mambo yatakuwa mazito jamani, kidogo tutachuane. Waziri tunakuomba, ndio tusivuke mipaka, lakini kwenye kuchambana nilishtuka. Nilishtuka. Ay. Nilivyoona ule ujumbe. Nilishtuka sana.
Naona umekosa hela sasa.
Kuna njia nyingi za kupata hela, lakini tunamwomba waziri atuachie kidogo. Watu wana majukumu. Kuna watu uwezo wa umeza watu. Kuna watu wanakopa walipi. Sasa wale unawafanya nini? Lazima wachambwe ili walipe madeni. Kwa hiyo kuchamba pia nayo ajira. Waziri tufikirie sisi tunaokoa familia za watu. Kuna watu kila siku wanaibiwa waume zao, waziri wangu.
Imefika hiyo.
Tufikirie babangu, tuokoe familia za watu. Kuna watu wezi waume za watu mji huu. Kuna wasanii kila siku wanazama kwenye madm ya watu. Wanachoka watu. Wezi waume za watu wasanii. Kwa hiyo sisi ndio waelimisha lika.
Bwana Juma, mimi nadhani tumemaliza. Asante sana.
Na kumalizia, juzi kuna watu wezi wa mitandaoni. Tulimpata dada mmoja ICU, tulimpata dada mmoja alichukua mfanyakazi kwa ma agent wa ndani. Yule mzee alisombewa kila kitu chake ndani. Tulifanikisha sisi ndo tulifanikisha kumpata yule mwizi ambao aliliza hadi wasanii. Tunachoomba serikali tufikirie kwenye zile milioni 2 ICU tupatiwe, tushawapata wahalifu.
Ile kauli ya kamanda wa polisi wa kanda maalum.
Tumepata, tumesaidia jeshi la polisi, milioni 2 yetu tupatiwe.
Imeisha hilo, umeona? Taona hapa.
Wataona. Haya, asante.